Mtazamaji, tume ya mishahara na marupurupu nchini SRC imetetea pendekezo la nyongeza ya mishahara kwa maafisa wakuu serikalini. Hii ni kwa asilimia 14. Ni suala ambalo linazidi kuibua hisia mseto kutoka kwa wananchi na hata Rais William Ruto. Kulingana na mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich, tume hiyo inatekeleza theluthi moja ya pendekezo hilo lililokubalika kwa watumishi wa umma kuanzia tarehe mosi Julai ambayo ni siku ya leo, huku akikariri hali ya kiuchumi nchini. Mengich alihakikisha kuwa mishahara itawianishwa ili kuwafikisha wote kwenye asilimia 50. Gloria Musimbi na ripoti hiyo.
Siku moja tu baada ya Rais Ruto kukataa pendekezo la tume ya mishahara nchini SRC ya kuongezea mishahara maafisa wakuu wa serikali hadi kufikia asilimia 14, kiongozi wa SRC Lyn Mengich ametetea pendekezo la tume hiyo kwa kuahidi kuwa watazingatia maoni kutoka kwa Wakenya kama ilivyo kwenye kanuni 5 za uamuzi wa malipo na kuchukua uamuzi wa mwisho.
Therefore, put it in context as a country and say if CEOs in the private sector at the middle level, not the highest level, are at 3 million, and the highest actually goes up to 7 million. We have that data. So when we then look at a president at 1.6, it's important to have the context that the pay in the public sector is not aiming at taking pay to the highest level, what we have proposed. When we have said this is a proposal, and the Constitution clearly said we must undertake public participation, it actually means we must take seriously public participation.
SRC imesema hazina ya kitaifa imetenga shilingi bilioni 22.6 kwa hatua ya nyongeza ya mishahara, huku asilimia 40 ikienda kwa walimu kwa shilingi bilioni 9.1, asilimia 30 kwa utumishi wa umma kwa shilingi bilioni 6.7, asilimia 27 kwa serikali za kitaifa na kaunti na asilimia 3 kwenda kwa maafisa wa serikali kwa shilingi milioni 574. Mengich amethibitisha kuwa SRC imeambatanisha viwango vya kulipa mishahara maafisa wa serikali na viwango vya kimataifa kupitia uwiano wa Benki ya Dunia.
The World Bank definition and the range that is given, we have attained that ratio for state officers. For the other officers, not fully, but we are progressively working towards achieving that.
Mengich pia amesema kuwa tume hiyo haijapunguza mishahara ya wawakilishi wadi humo nchini. Haya yakijiri baada ya wawakilishi wadi hao hivi majuzi kuandamana na kudai ukosefu wa haki kutoka kwa SRC.
I was owed that has been removed. You start your job, it is a new contract with the citizens, with the pay that has been set for you. You accepted the job knowing what it was. But I want to confirm that the Commission has not reduced the pay of an MCA, because that has been one of the things that has been said over and over. There has been no reduction.
Mengich amebainisha kuwa SRC iko tayari kupokea maoni kutoka kwa washikadau ili kufahamisha, kukagua mipangilio na kushauri kuhusu malipo ya maafisa wa serikali na watumishi wa umma.
Looks forward to feedback from stakeholders to inform, review, setting and advising on remuneration and benefit for state officers and other public officers. So we continue to receive feedback on the public participation, and we will continue to do that. And once we are through with that process, then the Commission will then set the pay for state officers and will advise for the other public officers.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.